Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Talanta na Sanaa. Nikukumbushe kinakujia moja kwa moja kutoka katika hoteli ya Pride Inn na kupitia kiwambo chako cha Talanta Mwanza Media. Leo tunaweza kubadilisha mkondo wa mazungumzo kidogo, tunasalia katika sanaa lakini tunazama katika filamu. Kwa hiyo kuna mengi zaidi ambayo tunaweza kukuletea na wale wenyewe wanasema kuwa yajayo yanafurahisha zaidi. Mimi nafahamika kama Andalla Francis Dennis, na siku ya leo tuko katika mkao wa kutulia, wengine watakaoita mkao wa kula. Karibu sana ndani ya kipindi cha Talanta na Sanaa.
Naam.
Yes, unajisikiaje pengine katika mazingira haya siku ya leo, kwa sababu nafahamu kuwa waigizaji wote wana mazoea makubwa na macho haya, hizi lens kwao sio changamoto. Pengine utuambie mandhari unayonaje, siku imekuwaje kwako? Kabla ufike hapo umekuwa na pilika pilika moja mbili tatu, zimekuendeaje?
Mi nasema nafurahi zaidi kwa sababu ambao hakuna kukataa mwito, mwito haufai kukatiliwa.
Yes. Naam.
So ukiitwa kama hivi kumaanisha jambo lako ni zuri ama kitu ambacho unakifanya wewe kinafana.
Yes. Yes.
Yeah, so nitasema siku yangu ni nzuri na nina furaha kuwa hapa, nina furaha kama ndugu zangu vijana kama mimi wameniita na nimehudhuria, nimeitikia, ni furaha kubwa sana.
Naam. Yes. Yes. Naam.
Naam.
Na nitakuwa mchoyo wa kuregesha fadhila, nitakuwa mchoyo wa kupeana kongole kama sitatambua. Naona umeweza kutundika brand kubwa kabisa, kwa sababu ukipigia mtu ambaye anatoka nje ya Kenya ama anaishi katika mikoa mingine, mwambie niko Diani, basi natuma message nyingine katika sikio lake, message kubwa sana, na natumai kuwa hiyo kofia haiko hapo kwa bahati mbaya. Tueleze, mbona iko hapo? Mbona Diani?
Okay, kwanza before that nitasema Diani ni filamu, ni jina la filamu ambayo imefanywa ndani ya Diani, hususan kuenua vipaji ama kutambua kipaji cha kijana, kutambua kipaji cha kijana na pia kuimarisha utalii wetu wa hapa Diani, ikizingatiwa kwamba Diani imekuwa imebeba kama imebeba tuzo mara tatu kama eneo la utalii bora Afrika.
Yes. Naam. Yes. Yes. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Yeah, so ni jina ambao nitajika, kwa hiyo tuliona tulizingatie kulipa heshima yake na hadhi yake, ndio maana liko kichwani.
Yes. Okay.
Yeah.
Yes. Na unajua kitu kiwekwa kwenye kichwa huwa ina maana ni kama taji fulani vile.
Ndio.
Yes, mwambie mtazamaji majina yako alafu tuweze kuendelea, kwa sababu natumai kuwa hapa, mpenzi mtazamaji, nimekuambia yajayo yanafurahisha zaidi na tuna mengi zaidi tutakuwa tunaweza kuyazungumza. Nikupe fursa uweze akutambue kwa majina.
Okay, kwa majina naitwa Abdalla Yua.
Yes.
Kwenye hii filamu nimecheza kama Selemani ama wanasema they can call me Sele.
Yes. Yes. Okay. Unajua ukizungumzia Sele moja kwa moja nagonga kwenye sikio la mtu, Mbosso nini?
Si Sele huyo, si Sele huyo, yule Sele Mbosso.
Oh, sio Sele, sio Sele niliyemwona kwa stage na Madera. Sio Sele aliyekuja na ugali pale.
Acha. Sele wa Diani ni Sele tofauti.
Okay.
Sele wa Diani tumemtumia kwa sababu kuna Sele ambaye ana maadili mema.
Naam.
Kwa hiyo haimaanishi maselemani wote basi ni watu ambao hawajielewi, ni watu ambao hawana hadhi, watu ambao hawajui kupigania haki zao.
Naam, naam. Yes. Naam.
Kwa hiyo nilitumia jina Selemani maksudi ili iwafahamishe kwamba pia si jina tu ambalo linaweza likakufanya wewe ukawa hauna maadili ama hauna mwelekeo.
Yes. Naam.
Umeelewa?
Yes.
Yeah, so kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kufanya wewe ukainuka. Kwa hiyo jina lisiwe ni kikomo.
Mm-hmm. Naam.
Yeah. Kwa hiyo Selemani wa kwenye Diani ni Selemani ambaye anapigania haki, anapigania mafanikio yake.
Yes. Naam.
Ndio.
Okay. Mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kusikia kuwa kuna haja ya kuweza kuclarify masuala kadhaa ili tuweze kutembea katika laini moja tunapozungumza, na pengine uweze kutuelezea background yako kwa ufupi sana, kwa ufupi sana utueleze pengine umesomea wapi. Huwa nampeleka mtazamaji katika angle hiyo kwa sababu pengine mimi ama hata wewe uko hapa kwa sababu ya mtu fulani aliyesoma katika shule uliyosoma akafanya bidii fulani, wewe ulipoelezewa ukiwa mwanafunzi ukaamini kama yule alisoma hapa, alikula chakula hichi hichi, Aliishi hapa na akaweza kufanikiwa, hata mimi naweza, na matokeo yake ni motivation ambayo uko hapa siku leo.
Yeah.
Kwa hiyo ipo haja ya wewe kumweleza mtazamaji, kwa sababu natumai pia kuna watoto pengine wanaangalia, kuna wanafunzi, kuna vijana pale nje wanaangalia, uweze kumweleza pengine uliishi wapi, umesomea wapi na ni nini ambacho kiliweza kupelekea wewe kuingia katika sanaa. Na unapokuwa unamaliza hayo yote, utueleze filamu tunayoitarajia inaitwaje?
Okay, mi safari yangu ya elimu ilianza shule inaitwa Kwale Tumaini Academy.
Yes. Naam.
Ni shule ambayo iko katika ile milima ya Kwale, kama ndo unaingia pale. Kuna baridi sana hapo.
Naam, naam.
Kwa hiyo nilisomea pale. Nikiwa katika hiyo primary school,
Yes.
nilikuwa ndio nina hiyo ari ya usanii, lakini nilikuwa sijajigundua.
Naam.
Sa nilikuwa nikitangaza sana mipira siku za sports day na natangaza watu wakikimbia, natangaza.
Yes. Yes.
Nakumbuka mwalimu wangu Mr. Dennis alinitengezea Manila wakati fulani, ilikuwa ni sports day, Akanipa, naambia hebu jaribu kutangazia hii.
Naam.
Yaani ni kama yeye alikuwa ashagundua, lakini hawezi kuniambia kama ni hii ni hivyo.
Yes. Naam.
Kwa hiyo alikuwa anani guide tu. So sikuizingatia sana pale kwa sababu nilikuwa naiona kama ni mchezo, kitu niko nacho, lakini nikisoma nasoma kabisa kama mwanahabari.
Ni fani tu fulani.
Umenielewa?
Yes.
So kuingia high school sasa, nikajitafuta kwanza na sports.
Naam.
Nikaingia rugby ndugu yangu.
Yeah.
Kuingia rugby nilikwenda nikapigwa tackle fulani hiyo. Yani the next day nilishindwa kwenda darasani, nilishinda dispensary. Nikasema mimi si mwanariadha, mimi
Kweli. Huku si kwangu, huku si kwangu.
si kwangu. So katika kuna siku naenda preps, nasikia watu wanafoka kizungu kabisa, mara mwingine analia, mara nasikia soundtrack. Shangaa wapi huku? Nikaenda kuchungulia kufanya hivi ni watu wanaigiza.
Yes.
Umeelewa?
Naam.
Sasa nashangaa hii ni sinema ama ni watu? Sasa kusongea karibu kidogo, unajua hall yetu sisi Shimo la Tewa High School ilikuwa ni kubwa sana.
Yeah. Naam.
Sasa kitambo ugundue wale ni watu, yani umepata kazi. So kufika pale kumbe ni stage play.
Yes.
Sasa nikauliza hapa huwa ni vipi, mimi pia nataka niingie, vipi nitaweza? Basi kuingia kulikuwa na role ya pastor mhubiri, nikaambiwa hebu jaribu kuwa mhubiri, unaweza kujaribu kuwa mhubiri.
Yes. Yes.
So kupewa hiyo role vile ambavyo nilitoa tu, maanake ilikuwa ni pastor anajinyonga, analia.
Yes.
Na utachunguza katika filamu ya Diaini niliweka hiyo scene na maana, kwa sababu that was my first scene ku act katika journey yangu ya acting.
Naam.
So niliweka makusudi hiyo scene.
Yes.
So hiyo scene niliitoa na expectations ambayo yule director mwenyewe haku expect kama huu ni mtu ambaye ni mara yake ya kwanza kuigiza.
Na ulienda zaidi ya mipaka ya mawazo yake.
Nilipitiliza. So aliniambia tu boss, wewe ni hapa. So kuanzia hapo basi kando nimeshika nini.
Naam.
So nilikaa hapo, I think nilibeba best actor like 3 years in a row. Mombasa County Regionals, alafu mwaka wangu wa mwisho nikachukua overall performing artist of the festival nationals, zilikuwa zinafanyika Aga Khan hapa.
Yes. Naam. Yes.
Yeah, so after form 4 tayari nilikuwa nishaji realize journey yangu ikoje.
Naam.
So nimemaliza form 4 ni kwenda college sasa.
Yes.
Kuna walimu wa college institute ya Mass, ya Kenya Institute of Mass and Communication kwa washani notice.
Yes, Kims. Yeah.
So ikaa wanataka kunimentor niendelee.
Yes.
Hata nakumbuka kuna one of the directors anaitwa Mr. Wanjao, alikuwa anakuja paka nyumbani anamconvince mama, huyu kijana tunamhitaji kule.
Naam.
Lakini mzee wangu wakati huo alikuwa ni mtu ambaye amefocus sana kwenye biashara.
Naam.
Ya, na alikuwa kila akiniona hivi anajua wazi huyu kijana ana uwezo mwingi kwenye biashara kuliko sanaa.
Naam.
Kwanza stori za sanaa ilikuwa hataki kusikia. Nakumbuka nikiwa stage nationals,
Yes.
ilikuwa wakati wa siasa, elections hiyo time. So yeye ikawa ananihitaji sana niwe nyumbani kwa sababu ya usalama.
Yes.
Mimi nikamwambia form 4 wameambiwa baki shule. Lakini hakujua kama alikuwa ndo naenda festival hivyo. So alikuwa anafanya, alikuja tu kushtukizia niko kwenye gazeti.
Aha.
Hii ulifanya lini? Akaambia mzee, hiyo ilikuwa ni picha tu, yani kumdanganya danganya, lakini alifeel huyu kijana anacho, lakini huku mahali bado mazao yake hayajakuwa sawa kulingana na wakati.
Ni kweli. Yes.
Yeah, so ikawa anaelekeza sana kwenye biashara.
Yes.
So Katika kulikuwa navuta nkuvute, kwa sababu mwenyewe kuwa nataka kudumisha passion yangu, niende nikasome utangazaji ama uigizaji.
Naam.
Yeah, lakini mzee sasa anasema itabidi niende nifanye biashara,
Yes.
business management. So ikabidi, maana ilikuwa sina otherwise.
Okay.
Na uwezo wa kiakili kidogo, maana ilikuwa ni darasani nilikuwa vizuri pia, sikuwa vibaya vile.
Naam.
Yeah, so ikabidi niende nikasome biashara Mount Kenya University sasa Nairobi.
Yes. Yes.
Sasa nimeingia Nairobi, kipaji ninacho, na Nairobi wajua ndo jiji la opportunity lile.
Aha. Yes.
Mi kitu cha kwanza tu kufika Nairobi, mi nikaingia drama festivals.
Aha.
Ushanielewa? So nikaform drama club, ikawa mimi pale ndio kama chairman wa hiyo drama club, mi ndo napanga ni hivi ni hivi.
Yes.
Nakumbuka the first script ya kuenda festival, mi ndo niliandika hiyo script.
Naam.
That was my first script to write. Yani nilifika to that level, yani nilikuwa na hiyo passion ya kwamba mimi sasa hii ndoto acha niipeleke. Maana nikiingia alikuwa drama club imekufa kabisa hapo Mount Kenya University.
Yes.
Kaandika script, kapeleka kwa walimu, wakaiapprove, tukapawa budget, tukaenda festivals. Tuling'ang'ana, tukapigwa hapo regionals, lakini nikasema alhamdulillah nimeachieve, tushafika regionals, acha tuende mbele.
Naam.
Yeah, so safari ilikuwa hivyo, lakini sasa kuna wale rafiki zangu ambao tulikuwa nao high school, wale madirectors kule walikuwa wako kwenye zile shule za filamu wao.
Ah, naam.
Sasa ilikuwa kama siko darasani niko na wao, wanafanya filamu zao, mara nimeitwa Mshamba na act, zile program za kule kule naitwa extra nini na act, yani nilikuwa najipa hiyo exposure.
Naam.
So by the time niko karibu kumaliza, bado kama semester 2, I did my first project ambao niliandika na nikaigiza, inaitwa Comrades Bio.
Naam. Yes. Yes.
Yeah. Nikiwa campus nikaongea na Mount Kenya University, wakanikubalia, wakanipa hiyo facility, walinipa facility zote za Mount Kenya yenye nataka kushoot, accessibility na transport.
Yes.
We njoo ufanye, mfanyeni muone, maana drama ilikuwa imeshika vizuri, yani hapo time kwa tumeshikana sana na my team. Yeah.
Naam.
So tukafanya project yetu, tukapata support, ilikuwa project nzuri, lakini by that time unajua wewe uko shule alafu bado unategemea ile ile pesa ya mzazi ndio budget ufanye filamu.
Ni kweli.
So kidogo haikuwa kwenye zile standards vizuri cha kuwa inaweza chukuliwa na station. So tukabaki tuko nayo, lakini ni kitu ambacho tushakifanya na ni kizuri.
Chakifanya. Yes.
Yeah, so ikabidi tu enjoy tu wenyewe tukiangalia, tukifanya premieres za pale pale shule. Yeah, so baada campus sasa, after campus nimetoka ikasa niko kazi hapa jumba la ushuru. Nikawa kazi jumba la ushuru pale. Sasa ndo hapo nikaform company inaitwa Abrey Limited.
Yes.
Nikaanza my first TV show, online show, ilikuwa kama hii tu.
Yes. Yes.
I had to take another line of being a producer now.
Naam.
Ikaa kuna msichana na mentor anaitwa Fathia. I did a show called Bake with Fathia. That was my first commercial show na nikafanya launch na nini na nini, tukapelekana pelekana, lakini kidogo endorsements kwa zina come slow kwa sababu kwa tuko based Mombasa.
Yes. Yes.
So it was hard for us to spread the wings.
Yes.
Afu vile bearing the fact alikuwa ni msichana na ni msichana wa maadili ya huku kwetu, inakuwa kidogo ni ngumu kusema mna interviews Nairobi, twende tu push brand, twende wapi twende wapi, na kidogo inakuwa ngumu, msichana ambaye bado yuko nyumbani.
Yes.
So yale maelewano hayakuwa sawa vile, tukasema tuacha hii story, acha tufocus na vitu vingine.
Yes.
So I took that break ya kukaa kidogo, kama after 2 years ndo nikaungana na jamaa zangu ambao wengine tumesoma nao high school.
Yes. Yes.
Kila mtu alikuwa yuko kwenye nyanja zake za kibiashara.
Naam.
Yeah, so nikasema sasa let me quit my job, acha ni focus na hichi kitu.
Yes.
Yeah, so tuka merge companies, ka merge company yangu ka huyo my colleague ana restaurant iko hapa Diani inaitwa Melting Point na anafanya outside catering pia.
Yes. Yes. Yes.
Yeah, tuka merge naye and then we merged with also my colleague pia.
Anaitwa Hassan Salam.
Yes.
Yeah, kona 8 and 8 Production. We merged and formed Gumzo CBO.
Okay.
Yeah, now that's where the journey started, a serious journey.
Yes, nimekuacha uweze kutuelezea kwa sababu ulikuwa unazungumza maneno yenye natija. Ndio maana sikutaka kuyatia guu wala mkono ili mtazamaji apate kuelewa. Na tunapoingia katika shirika la Gumzo ama katika kampuni ya Gumzo, na ndio Diani sasa inakuja ile filamu.
Yeah.
Yes, nataka uzungumze kitu kidogo sana alafu tuzame. Tukisharejea nikupatie tu overview tutakavyokuwa tunazungumzia.
Yep.
Tutazama sana katika maudhui ya filamu hiyo, tutaangalia pia ufaafu wa anwani ya filamu hiyo ili tuweze kuona kwa nini imekuwa hivyo. Lakini kwanza nataka tuangalie kitu kimoja. Turudi kidogo, uzungumze kwa angalau dakika moja kama na nusu hivi, utuelezee. Unatueleza kuwa babako hakusupport ulipokuwa unaanza swala zima la ukitaka kuventure katika utangazaji ama filamu ama uigizaji.
Yeah.
Na kuna kitu mimi ukisema huwa wazazi wetu sitaki tuweze kuwalaumu, na nimekisema na nitakisema tena, na huwa nasema kunradhi kwa wazazi. Wazazi wa asili ya Kiafrika hawajakumbatia ukuzaji wa vipaji. Kongole kwa serikali kuleta CBC, lakini hiyo CBC pia bado haijamueleza mtazamaji mwisho wake ni inataka nini. Kwa sasa hivi bado tunatapatapa kama mfamaji.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako, unahisi wakati umefika mzazi aweze kuamini kuwa talanta inalipa? Na kama unahisi ndio, basi inafanyika kwa njia gani? Kwa sababu hawajaamini. Mzazi ili aamini, lazima ile talanta yako ilete pesa, ndo nakuuliza, hii imetokana na ile. Tutafanya nini ili tuweze kuaminisha tu vipaji vinalipa, lakini vikikuzwa?
Aya, kwanza kwa kuweka maneno sawa, mi si walaumu wazazi na wasupport sana kwa sababu talanta ni biashara.
Yes. Yes.
Nisingekuwa hapa, nisingeenda Nairobi, labda nisingejua huo ueledi wote wa technical na nini na nini.
Naam, naam.
So nawapa kongole wazazi kwa kusupport hiyo wanavyotaka wao, lakini sasa wakati wao na wakati huu ni tofauti.
Yes. Yes. Yes.
Wakati wao walikuwa station ni KBC peke yake, umenielewa?
Naam. Yes.
So niambie, talanta zote za Kenya, we are dealing with millions of people, watu wote hawawezi ajiriwa na station moja, lakini saizi alhamdulillah station ni nyingi, kuna Citizen, kuna sijui KTN, haya kuna sijui kina TV47, Maisha Magic, kuna kina Netflix wanakuja, haya kuna kina Showmax.
Ngoja. Ngoja. Yes. Yes. Na Maisha Maji. Yeah.
Yani wewe uchague, hautaki huko basi nenda YouTube, ushanielewa?
Yeah. Yes.
Kwa hiyo ni sisi wenyewe tu sasa vijana, opportunities ziko.
Niruhusu tuweze kuzama. Mpenzi mtazamaji, basi ni mdahalo ambao unakuwa na uzito, umebeba na tija, umebeba ujumbe wa kufurahisha. Kwa hiyo kwa sababu ya mwelekezi wangu na heshima nampatia, ananiambia niko na dakika moja, lakini nataka kumwachia sekunde zake kadhaa. Acha tuzame kisha tuweze kurejea, lakini kukumbushe kipindi ni Talanta na Sanaa. Tunazungumzia filamu ya Diani. Tulikuwa tunaangalia historia kwa ufupi ya muhusika ambaye tuko naye hapa, ambaye pia ni mwandishi wa filamu hiyo. Kwa hiyo usibonyeze kidude, kama unafikiria kubonyeza kidude, punga unyunyu uweze kujinyorosha kidogo, alafu rudi katika awamu ya pili tuweze kusemezana. Mabadiliko ya nukta kuwa sekunde na sekunde kuwa dakika, dakika kuweza kuvunja ungo na kuwa masaa, ndicho tunachokiita wakati ama ongezeko la muda katika maisha ya binadamu. Katika kipindi cha Talanta na Sanaa, kadri muda unavyosonga, miaka inavyokimbia, kuna mengi zaidi tumekuandalia. Kaa kitako tukuletee uweze kuyaona.
Kwamba endelea kusapoti pale unapoweza kusapoti.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili. Hatuna muda wa kuweza kusalimiana sana leo kwa sababu nataka uweze kusikia kile ambacho kimeweza kubebwa katika pakeji hii ya kipekee katika filamu ya Diani. Karibu katika awamu ya pili.
Yeah.
Yes, katika hii awamu ya pili nataka tuweze kuzama kindakindaki kabisa, uweze kutuelezea ufaafu wa anwani Diani katika filamu yenu. Mbona ukatumia neno hilo?
Diani.
To be more specific.
Hili swali limeulizwa mara nyingi sana, lakini sitalichoka kujibu kwa sababu lina umuhimu wake.
Yes. Yes. Yes, kwa sababu pia ni kubwa. Yes.
Ni kubwa.
Yes.
So unataka ni kujibu kama
Nataka unijibu kwa katika muktadha wa filamu, wa uandishi, katika uandishi wenyewe.
uandishi ama wa uandishi?
Yes.
Haya, katika uandishi nikitumia title Diani.
Yes. Yes.
Diani kwanza niliitumia kwa sababu ya uweledi wake wa kujulikana.
Naam.
Diani inajulikana sana.
Yes.
Si Afrika, si dunia nzima, Diani inajulikana kila mahali, ushanielewa?
Ni kweli.
Hiyo ni one. Two, kulingana na yale mafunzo ambayo yako ndani ya movie ya Diani,
Yes.
ilinilazimu mimi kutumia Diani kama mfano ili mtu akiona ile filamu aclick, ah, kama Diani watu wanafanya vitu fulani na wanafaulu, basi mbona na sisi huku Kwale tusifanye hivi tukafaulu?
Yes. Mhm. Yes. Ni kweli.
Mbona na sisi huku Kisii tusifanye hivi tukafaulu? Mbona na sisi huku Kisumu tusifate njia hii na tukafaulu?
Ni kweli.
Kwa sababu tukizingatia story ya Diani ni kijana ambaye anapangiwa kila kitu na wazazi wake, wewe unakuwa hivi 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 mpaka mwisho, umeelewa?
Mhm. Yes.
Na Kenya ama hususan sisi Waafrika tuko hivyo, tunapangia vizazi vyetu mpaka mwisho, umeelewa?
Yes. Mhm. Yes. Naam. Yes.
So huu ni kama wito, ni wito kwa kila mtu, vijana wote ambao wana experience maisha ya huyu mtu ambaye yuko kwenye hii Diani, umeelewa?
Mhm. Yeah. Naam.
Nao pia wajinasue katika ile mbinu na si kujinasua na violence ama kivita ama kinini, watumie hekma, waamue wanajinasua vipi na wao wakaishi maisha yao ya kawaida, wakafurahia ndoto zao.
Yes. Naam. Yes.
Ndio that's why nikatumia Diani iwe kielelezo.
Yeah. Tutarajie maudhui gani katika filamu hiyo? Kwa sababu tumeona kwanza umezungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia, kuweza kupata maadili ambayo yanafaa, na pia nataka uweze kutuelezea ni maudhui gani yamepatiwa uzito sana. Huenda ikawa ina maudhui mengi yanajitokeza pale, lakini ni maudhui gani tunayaangalia kabisa? Kama ni maadili, tujue ni maadili. Kama pengine ni swala zima la utalii, tujue ni utalii unazungumziwa.
Haya, sasa hapa kuna maudhui mawili, lakini maudhui ambayo imezingatiwa sana ama maudhui yale muhimu hususan wenyewe wanasema Waswahili ni swala zima la mihadarati.
Yes. Naam. Yes. Yes. Okay.
Umeelewa?
Yes.
Tumeangazia mihadarati kwa sababu mihadarati sasa hivi ndo imekuwa donda sugu kwa vijana.
Naam.
Umeelewa?
Yes.
Linaharibu vijana, linadidimiza ndoto za vijana.
Mhm.
Umeelewa?
Yes.
Mihadarati ndo chanzo cha kila kitu sasa hivi ambacho kinaendelea ambacho ni kiovu katika jamii.
Naam.
Umeelewa?
Yes.
Sasa tukaamua tuzungumzie mihadarati kwa sababu tunaona kama hivi vizazi vya sasa kama itakuwa vyote vinaangamia na mihadarati, na kesho sisi tunahitaji viongozi ama vielelezi katika jamii.
Mhm. Yes. Naam. Naam.
Vikididimia kesho tutakuwa na viongozi kweli?
Hatutakuwa na.
Hatakuwa na viongozi. Ndio maana tukachagua ili swala zima la mihadarati kwanza tulisolve, alafu tukishalisolve twende page next.
Yes.
Lakini katika maudhui ambayo imekuwa kama mbinu mbadala katika hii movie ni swala zima la utalii.
Yes. Okay.
Umeelewa?
Yes.
Yeah. Sasa katika hii movie ukizingatia ile inakujaje tuseme katika filamu hii neno hii mihadarati na maudhui
Yes. Na utalii, na utalii.
na utalii inakuja kwa namna hii.
Yes.
Kijana anasukumwa katika kufanya shughuli za mihadarati, lakini kijana ana ari yake ya kufanya nini? Utalii.
Yes.
Umeelewa?
Naam.
So hivi vitu viwili vinapishana, lakini anaenda kwenda kwenye nini?
Kwa mihadarati.
Kwenye utalii, anaachana na mihadarati.
Oh, yaani kilichopo hapa ni mnajaribu kuleta suluhu la kutoka katika mihadarati na kutumia swala zima la utalii kama mbadala wa kuweza kutatua masuala ya kimihadarati.
Suluhu ya kwenye mihadarati la utalii kama mbadala ya kutoka
Okay, acha nimsaidie mtazamaji wangu kwa sababu niko na watazamaji ambao nishaketi nao hapa, wengine hawajui Kiswahili. Kwa hiyo niruhusu niwasaidie. Mpenzi mtazamaji, unaposikia maudhui, tunajaribu kuzungumzia themes ambazo zipo katika filamu ama film kwa lugha ya Kimombo, na tunajaribu tu kuweza kuangalia katika filamu ya Diani themes ambazo zimezingatiwa pale ni swala zima la drugs, na tukaweza kuzungumzia tourism, na kikubwa zaidi ni kujaribu tu kuhakikisha kuwa kwa njia moja ama nyingine Tunaleta njia ya kuwa mbali na mihadarati, tukiachana na mihadarati, bado katika eneo la Diani tourism inaweza kuwa suluhu la kudumu.
Yeah.
Natumai nimefasiri sawa sawa.
Kabisa kabisa.
Yes. Na niliona kutokana na trailer, tukizingatia trailer kwa sababu pia niliipa jicho na sikio, tuliweza kuona mmehusisha mwigizaji mwenye tajriba, nikizungumzia Blessing pale ndani, kama jicho langu lilikuwa soba, kama lilikuwa soba, jicho langu lilikuwa soba, nilimuona ni mwigizaji mwenye tajriba.
Yeah, Blessing Lung'aho.
Pengine utuelezee tutarajie nini kutoka kwake, amecheza role gani katika filamu?
Kwanza nitatoa shukrani kwake Blessing Lung'aho kwa kujihusisha katika filamu hii.
Yes. Yes. Naam.
Ni mtu mwingine humble sana
Yes.
na amefanya kazi kubwa katika hii filamu kwa sababu yeye alikuwa anafanya role ya detective.
Ni kweli? Yes.
Na bro, mi nitakwambia katika maisha yako ishi unavyoishi, lakini katika tasnia nzima ya uigizaji hakuna role ngumu kama role ambao huongei.
Ni kweli.
Umenielewa? Role ambao huongei, hiyo ni kazi ngumu bro.
Yes. Yaani lazima muonyeshe.
Bora wewe umepoa mistari hivi wasema mimi baba, mimi sikutaki, lakini huongei.
Yes. Yes. Hapo ni viziada lugha vitumike.
Na hiyo ndo kazi ambayo Blessing amefanya bro.
Okay.
Movie nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho ameongea mstari huu mmoja tu ule uliouona kwenye trailer, kwamba siku ya nyani miti yote huteleza basi.
Yes. Yeah. Okay. And kiukweli ilikuwa tuna
Lakini movie nzima, yani kila role yenye kila part yenye ameplay unamfeel kama action tu, haongei, aliongea mara moja, lakini role yake imekuwa too strong, na yeye alikuwa ana act kama detective.
yes. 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 Okay.
Amefanya kama detective ama wanasema Kiswahili ni majasusi, mpelelezi, jasusi.
Mpelelezi, jasusi, yeah. Detective ni mpelelezi, jasusi.
Yeah, ameact kama detective na amepiga role nyingine kubwa sana, namshukuru.
Yeah. Okay.
Yeah.
Yes. Nilimwona na nikasema kwa sababu nitakuja kuketi na nyinyi mkao wa kula, lazima unajua tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza, kama sisi ni kama mouthpiece ya mtazamaji ya yale maswali ambayo anayaona pale, alafu anajiuliza pale kulikuwaje, kwa sababu nikitupa jicho pale niliconfirm kuwa huyu ni Blessing, na hili swali lazima nilitundike mkobani, nikienda kufanya mdahalo lazima nitaweza kulizungumzia.
Yeah.
Pengine mimi niseme kongole katika filamu ile, na uweze kutuelezea, kumekuwa na changamoto katika production nzima ya masuala ya filamu ya watu tofauti tofauti. Ni kipi ambacho unahisi kinafaa kifanywe katika wanafilamu wanaochipukia sasa hivi? Kwa sababu kumekuwa na mtindo wa, mimi niseme kongole sasa hivi kwa katika kaunti ya Kwale. Hapo zamani ilikuwa watu wanaweka YouTube, yani walikuwa hawajakumbatia the working. Unajua kuna system na kuna the working systems za kufanya marketing ya filamu zetu. Kila mmoja alikuwa ameshika akili yake kuwa kufanya filamu itie YouTube tu, iweke YouTube, iweke YouTube. Lakini sasa hivi niseme kongole kwa sababu kuna watu ambao wanafanya filamu na kufanya uzinduzi, kitu ambacho nitaweza kusema ndani ya miaka kama minne mitatu ya nyuma Diani haikuwa lugha ya kuzungumziwa, uzinduzi haikuwa lugha. Sasa hivi unahisi kuwa wanafilamu wanaokuwa wanafaa wafanye nini katika kukumbatia kile ambacho nyinyi mmekifanya, Jimbo pia wanakifanya? Yes.
Okay, si tunasema as Gumzo Community Based Organization, nia yetu sisi ni kutayarisha mazingira bora ya wasanii wa Kwale County.
Yes. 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 Yes.
Umenielewa?
Yes.
Mazingira bora kivipi? Kiupande wa mapato, umenielewa?
Yes.
Kwa sababu ndiyo sanaa, lakini haitakuwa kazi kama itakuwa haina malipo.
Naam.
Umenielewa?
Yes.
Wewe unatoka nyumbani, mama naenda kazini, lakini ukirudi kila siku, mama vipi chakula umepika?
Kweli.
Uji na kifuko utokee nini? Mwisho atakudharau, atakwambia uko si kazi, ni mchezo. Lakini punde pale ambapo itakuwa kijana akitoka akienda kwenye uigizaji, akirudi nyumbani ana mapato yake, anaweza kukidhi mahitaji yake, itakuwa tushamaliza hiyo story.
Naam.
Sasa sisi kama Gumzo tuna mikakati ambayo tumeiweka ya kwamba kijana wa Kwale aione hii kama ni mtaji kwake, umenielewa?
Yes.
Na tunatengeza huo mazingira ambao with time hatuwezi sema ni leo na kesho, lakini tuna imani katika miaka mitatu minne itakuwa ishashika kasi vizuri kulingana na ile plan yetu.
Naam. Yes. Ni kweli.
Yeah. So hii ni phase 1 Ambao tunaiita Filamu Bora.
Naam.
Filamu Bora, hiyo ndo jina la the whole project.
Yes.
Yeah, ambao phase hii iko na workshop na films.
Yes.
Ushaona?
Yes.
So tulianza hiyo part ya workshops kidogo, tuka inspire vijana kama 300, walikuwa 300.
Yes. Yes.
Yeah, 300 wa Kwale County tuliokotokota kila mahali.
Naam. Yes.
Yeah, so tukawatake kwa hiyo phase kidogo, wengine mtawaona kwenye filamu ya Diani, tumeweza kuwamentor, wengine walikuwa kwenye crew, wengine kwenye cast, umeelewa?
Yes. Yes. Yes.
So phase 2 bado tunaregea tena kwenye workshops, watu wapate ile skill iingie kwanza, manake yes, hii tumefanya na professionals na hawa vijana, lakini tunataka ifike level leo ni hao vijana peke yao bila professionals, umenielewa?
Naam. Ni kweli, ni kweli. Naam.
Yeah, so tukishafika hiyo phase sasa itakuwa ni rahisi kumonetize, kwa sababu kumonetize ni quality, bro.
Yes.
Advert kitambo ichukuliwe Safaricom ni quality iko sawa, umenielewa?
Ni kweli.
Kitambo ichukuliwe kama Netflix wapi, kitu ni kiwe sawa in terms of quality, umenielewa?
Naam.
Na quality haiji bila skill, bila ile professionalism.
Yes. Yes.
So kwanza hii phase 1 ni kuinstill skill, skill ingie kwanza mikononi, ingie kwenye akili, na tukizingatia Kwale County sisi si maskini vile, lakini sasa kidogo uwezo hauko wa kupeleka kila mtu shule za filamu, umenielewa?
Naam. Yes.
Na kuna wale ambao kama mimi hawakupata hiyo fursa ya kwenda kwenye hivyo vyuo vya filamu, walipelekwa kwenye vyuo vingine, lakini wana ndoto bado ya kuja kwenye filamu, umenielewa?
Yes. Naam, naam. Yes.
So tuna provide hiyo opportunity waje wasome hiyo skill iwaingie, ili kesho na wao wewe wanaweza kufanya projects zao ili iregeshe mapato, umenielewa kaka?
Ni kweli. Yes.
Naam.
Nataka tuangalie sasa hivi mtazamaji anangoja pale, anataka kujua, labda hajaona poster. Anataka kujua hii kitu ni bure ama hii kitu tunaingiaje? Kuna mtu anataka kuingia, ajue anaingia vipi. Je, una ithibati yoyote ya kumwonyesha kuwa hizi ndio tiketi nilizoweza kusafiri nazo, zinaenda kwa bei hii, na pengine kuna njia yoyote ambayo mtazamaji ama nani anaweza akafikia tiketi hii? Nataka nikupatie fursa.
Haya, sawa. Kwanza niseme niwaalike kwanza, nawaalika nyote katika uzinduzi wa filamu ya Diani itakayofanyika Kazikazi hapa Ukunda, Kazikazi Hotel, tarehe 4 mwezi wa 5, na tiketi ni mbili.
Naam. Yes. Yes.
Kuna ni vizuri kusema na action.
Yeah.
Yeah. Tiketi ni mbili.
Yes.
Kuna VIP hii hapa inatoka kwa 5,000 peke yake, umenielewa?
Yes. Naam. Naam.
Haya, kuna regular. Regular ndo hii hapa inatoka kwa 1,500 peke yake, umenielewa?
Yes.
Yeah, so tuwasili pale by saa 11 kutakuwa na red carpet affair pale. Kwa hiyo pendeza, ng'ara, wanasema wenyewe tunavaa elegance. Unajua elegance?
Yaani nichanue, ni dhahabu ile dhahabu ama nini? Hebu nichanue kwanza. Nichanue.
Elegance ni vitu more of official, suti suti hizi nini, casual yako safi, unang'ara vizuri.
Yes. Yes.
Kama ni wasichana madina dress yale ma stone stones, wanajua wenyewe mambo yao, ma heels heels, haribu sana pesa saluni, alafu njoo pale.
Yes. Yes.
Kwa sababu gani tunaifanya hivyo? Filamu ina culture yake, ina tradition yake, kama vile vile Hollywood wanavyofanya.
Yes. Yes. Yes.
Ile huwa ni siku yake, kuna hiyo red carpet, kuna mavazi yake ni avaliwe vile, umenielewa?
Yes. Yes. Yeah.
Kama sawasawa huwezi kwenda msikitini na kibukta, umenielewa? Lazima utavaa kama saruni yako ama kanzu yako vizuri, ukafanya ibada zako.
Okay. Okay. Yes.
Hasa ndo vile vile pia red carpet tunaipa heshima yake, upendeze, utakate, unyolewe vizuri nini.
Naipa heshima yake. Okay. Yes.
Yeah.
Kwa sababu mimi huwa napenda kuwa wakili. Nimeuliza swali la elegance ni nini kwa sababu kwanza mimi Nashukuru kwa sababu kuna watu wanahakikisha navaa, wanahakikisha tu wewe bana pendeza, lakini nina jicho pia la fashion, tukizungumzia mambo na African wear sana, culture, vitenge, vitu kama hivyo. Na kuna swali nataka nikuulize ambalo najua kuna watazamaji watauliza, kuna mashabiki watauliza, pengine sauti hazitasikika, lakini kwa sababu niko na mhusika, cha mimi muulize.
Naam. Naam.
Je, mmezingatia masuala ya either couples, vitu kama hizo nini? Kuna ticket za mtindo huo ama hizi ndio ticket ambazo zipo?
Hatukutaka kuiweka ki couples
Yes.
kwa sababu ya story na hii event kwamba ni ya vijana wote, umenielewa?
Okay.
Ni ya kila mtu.
Yes. Yes.
Kuna wengine ambao maskini mtu ameachwa, hana mtu ameachwa juzi tu amwambia couples, si hata kuna hiyo tiketi, ushanielewa?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Yeah.
Yeah, so tumeweka kila mtu inclusive, yani hii shughuli ya kila mtu, njoo hata nyinyi couples njooni hivyo hivyo couples, kila mtu achukue, lakini njooni kwa pamoja.
Naam. Okay.
Kwanza mkiwa red carpet mmependeza, mmekula elegance yenu imetoka vizuri yani.
Naam, naam, naam.
Ai, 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 ai. Alafu nitakuwa mimi pia nitapiga na nyinyi picha nyinyi couples, wape baraka.
Ah, sawa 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 sawa. Mpenzi mtazamaji, basi hayo ndio mambo ambayo unaweza kuyasikia.
Yeah.
Mwelekezi wangu sijui ananiambia niko na dakika ngapi, mimi ameniambia ni moja, na natumai ujumbe umeweza kufika. Pengine kuna neno la mwisho, sitaki kuweza kufunga buswatili, kama kuna neno lolote ambalo umeliacha nje la kuhusu filamu hii, kwa sababu mimi nahisi tungekuwa na uwezo, tungekuwa na muda mwingi sana kuweza kuzungumza, kwa sababu kuna mengi ndani ya filamu, kuna mengi ndani ya gumzo, kuna mengi kwako wewe kama mhusika ambayo unajua mimi wanapenda kujiita mchimba madini, mchimba madini ambaye akati tamaa anachimba tu. Hata nikiona dalili ya juzi, nilikuwa nafanya kipindi cha masuala ya biashara mahali, nikasema kuwa entrepreneur ama mwekezaji ni mtu ambaye ako na jicho la kuweza kuiona almasi ndani ya matope. Kwa hiyo nikijaribu kuleta fasiri ya kuwa ataiona ndani ya matope, atakubali kuchafuka, atakubali kuingia, ataitoa, ataiosha, ataenda akatafute mnunuzi. Kwa hiyo tunapozungumza, mimi naona almasi ndani yako ambayo ni almasi yenye faida ya mtazamaji. Kwa hiyo una jambo lolote ambalo ungependa kulizungumza kwa mtazamaji?
Nimeongea sana kama actor wa filamu.
Yes. Yes.
Sasa acha niende kwenye uandishi,
Yes, ila kwa kiduchu sana. Yes.
kwa uandishi.
Yes.
Sasa kama mwandishi wa Diani, nawasihi ama nawaambia watazamaji, Diani ni story ambayo wewe hapo mtazamaji itakugusa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kuna dynamics za family, kuna dynamics za mapenzi, kuna dynamics nyingi tu pale, yani kuna mahali tu wewe utaguswa mtazamaji.
Yes. Yes. Mm-hmm. Yes. Yes.
Kwa hiyo naomba usikose katika uzinduzi, wasili pale, njoo uangalie ile story ambayo inakuhusu, alafu baada hapo utacomment katika social media platform zetu, jamani, kipengele fulani kimenigusa.
Naam. Okay.
Ndio.
Niseme shukran sana kwa kuweza kusemezana nasi. Mpenzi mtazamaji, tunasema kuwa ikiwa tamu jua basi ni fupi.
Yeah, sure.
Nazungumzia filamu, nazungumzia mazungumzo, nazungumzia mdahalo. Unajua Wakenya tuko na tabia ya kuweza kutafsiri vitu kwa lugha zingine. Niseme kunradhi kama itakuwa nimetumia lugha vibaya, lakini naomba nipate kueleweka. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, najua unatamani mdahalo huu uweze kuendelea, lakini niruhusu niweze kutia kitone, kwa sababu tunasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na mimi nafahamika kama Andalla Francis Dennis. Asante kwa kila mmoja aliyefanikisha upeperushaji wa kipindi hichi kwa njia ya sauti na pia picha. Na hapa ni Pride Inn, kipindi Talanta na Sanaa ndani ya Talanta Mwanza Media.